Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tokea baada ya kuwa huyu kijana anatokea zake mjini, anaenda zake shamba, lakini alikuwa mwendo wa kasi, na huku tunatokea msafara, akaja akashtukizia mbele tu hapo, kushusha chini ndio ikamshinda, ndio akaingiza gari hapo.
Na mjeruhi alipelekwa hospitali gani?
Huyu kachukuliwa akapelekwa nafikiria kitu gani, amempeleka kitu gani kwa majeraha aliyopata kwa hafla tu hapo kidogo, kama majeraha yake labda ya kichwa, tumemwona kama kichwa tu kafanya mpasuko kwenye kichwa. Hiyo ndio ajali ilipotokea pale.
Dereva gari hiyo alikuwa mwanamume.
Mwanamume elekea zake shamba. Sasa kufika hapa ndo imemshinda kwa sababu ya mwendo kasi, wakaingia kwenye mwembe.
Unawaambiaje madereva ambao wanaendesha mwendo kasi?
Naambia tu wawe na tahadhari sana. Halafu kidogo kwa njia yetu ya Bungi kidogo ina changamoto sana, kwa sababu hii njia nyembamba. Halafu kidogo tu kama itatokezea msafara kwa hafla tu, na kama uko mwendo kasi, hata kama utataka upishe msafara, ile kushusha yako chini tu peke yake matatizo, maanake hakuna distance. Gari ikishuka inaacha matatizo kwa sababu ya mwendo kasi. Lakini kama wanapita kwa mwendo wa kawaida, hizi itakuwa hazitawezekana kutokea ajali kama hiyo. Lakini mazingira haya tu, madereva wana tahadhari ya kupita na mwendo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.